Unatoka juzi kule unapumzika jana, leo mechi. Kwa hiyo ni swala ambalo unajua mchezaji na yeye mwenyewe ni binadamu vile vile, hatumii mafuta huyu. Kwa hiyo hawa wachezaji wote bado unprofessional. Kwa hiyo kama mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba tumechukua pointi moja, tumeongezea gap pale, yani ni heri utoe sare kuliko kufungwa. Wanakuambia kila hatua moja ni dua. Kwa hiyo hii pointi moja tumepiga hatua moja mbele. Kwa hiyo tunaangalia kwenye mchezo utakaofuata dhidi ya TRA, tunakwenda kurekebisha madogo madogo, makosa madogo madogo, tunapata ushindi. Lakini hii ya leo kwamba mzani umebalance, Ibenge pamoja na Pedro wote wamekutana majiant watupu, na ndio maana tunasemaga sisi mtani wetu katika Tanzania hii kwenye ligi kuu Tanzania bara, Azam FC ni mtani wetu, lakini swala wengine wale. Kwa hiyo Azam FC ni moja kati ya timu ambao unprofessional. Ingawa tunaitaniaga tunasema ni kama Dodoma Jiji iliyochangamka, lakini Azam FC unprofessional, wana wachezaji waliokuwa bora. Alafu kimwangalia Mudathir Yahya anajua Azam, Feitoto anaijua Yanga, ukimwangalia nani yule anaijua Azam, mwingine anaijua. Kwa hiyo unaona ni jinsi ambao watu tumekutana kwamba wachezaji wa Yanga wengi wanaijua Yanga, wanaijua Azam na Azam wanaijua Yanga. Kwa hiyo tumekutana ni watu ambao ni magiant ambao hata wanakuambia ni Dar es Salaam dabi, ni Dar es Salaam dabi kweli kweli. Kama unavyoona hapa kama moja angekuwa amefungwa ina maana tungekuwa tumempa msemaji wa Azam aka nani Hashimu Ibwe, lakini mpaka hapa hawezi kuongea kwa sababu hata hilo toto la Mudi likisema liongee, likisema umetoa sare ukamwambia mbona wewe zilikushinda kuchukua pointi tatu hapo hapo Lupaso. Kwani alipewa Azam Energy mbili hapa hapa. Kwa hiyo hawezi kuongea lolote. Mimi najua maongezi atakuwa ni mengi, najua kuna watu wengine watashangilia sare kwa sababu ukiangalia yule mtoto wa Mudi kwamba kwenye mechi ile ambayo tulicheza Zanzibar tuliona ameshangilia mpaka amecheza Kigoma. Kwa hiyo hata Azam FC mwenyewe kwanza kwenye mechi hii kutoka sare na Yanga, yeye mwenyewe na hizi kesho atafanya, kwanza leo atafanya sherehe mpaka kesho atafanya sherehe kwa kutembea na matarumbeta na vigoma pia kutoka sare na Yanga si swala la kitoto kaka, ila kwenye mchezo wa leo malaizmeni na marefa vile vile wametunyonga, zilikuwa zinafanyika faulo wanapeta, kuna penalty moja pale tumenyimwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba marefari kama hata wao wenyewe kuna mambo fulani kama walikuwa na matakwa yao binafsi, lakini hatuwezi kuzungumzia sana. Lakini game ya leo wanakuambia mechi ilikuwa ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way. Tumepambana, wachezaji wamepambana, mashabiki tumeshangilia mwanzo mwisho, dakika 90 bien tumemaliza 0-0.